Ya kwamba nataka nitangaze leo, wale ambayo wajui, DCP will be the strongest party in the Republic of Kenya in the next general election. Na hii chama yetu itakuwa chama ya kipekee katika Eastern Central Africa. And I want to assure you today, DCP will form the next government or be part of the next government in 2027. Pia nitangaze mchana, DCP ndio itakuwa majority party katika National Assembly na katika Senate. And the leader of the majority in the National Assembly will come from DCP. The leader of majority in the Senate will come from DCP. Nimesikia msaliti mwingine wa hapa Gatundu South akisema ati ni kweli DCP itashinda viti yote Nairobi na itashinda Mlimani na Kajiado na Narok, lakini akasema ati tukishinda watu ya DCP watanunuliwa na Kasongo. Nataka nikuambie wewe msaliti, Kasongo hakuna mtu atanunua ya DCP kwa sababu mwenyewe tutakuwa tumemfukuza, atakuwa Sowoi. Number 2, wale viongozi watachaguliwa na DCP hakuna mtu ya kununuliwa. Huyu Millicent Omanga ni mtu ya kupigiwa debe? Anaweza pigiwa bei? Sisi tutachagua viongozi ambaye hawezi nunuliwa na mtu yeyote. Wacha munipatie nafasi nieleze. Serikali ambaye tunataka kuunda ya DCP itafanya nini hapa Nairobi? One, kitu ya kwanza, it is to restore the dignity of the payslip. Wafanyikazi wote ya public and private sector, payslip yao imekuwa raided, wamekuwa watu ya kuhangaika na maskini. Kazi ya kwanza ni kuondoa zile taxation Kasongo ameweka ya kuumiza wafanyikazi wa serikali na wa private sector. Number 2, watu ya Nairobi, serikali yetu mpya next year italegesha masomo.